بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. Tulieleza mwanzo wa aya hizi tukasema sababu nuzul lihadhihi alaya kana bimadinati rajulun indahu mizanani, alikuwepo kule Madina mtu ana mizani mbili. Mizani mbili hizi alikuwa akiuza na kununua kwa kuzitumia, lakini anapotaka kupima yeye ili achukue utukua mizani kubwa akaitumia, lakini anapompimia mtu ili mtu apate kuchukua hutumia ndogo ili yule mtu apate hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Bwana Mtume aya hizi kwamba wailun lilmutaffifin, adhabu kali kwa wale wenye kupunja katika mizani na vipimo vyao. Tukasema darsa hii hasa inawalenga wafanye biashara, hasa wanaotumika katika vipimo, na ama inakwenda kwa Waislamu wote ambao wanahusishwa na aya hizi na muamalati wao wa kila siku wa kuuza na kununua. Kwa hiyo kama mtu atakuwa si muuzaji atakuwa mnunuaji. Kwa hiyo aya hizi zinatuhusu sote na zinawahusu hasa wale wafanya biashara. Tukatoa baadhi ya ahadithi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitamka kwa mdomo wake mtukufu. Mmoja katika hadithi hizo ni hadithi ya khisalun khams, mambo matano, ambayo mambo matano hayo yamehusisha moja katika topic tuliokuwa tunaizungumza. Topic yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walam yanqusu nnasu mizanahum, watu wakija wakipunguza katika mizani zao na vipimo vyao, basi kutatokea nini? Walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinin, kutatokea njaa kali, watu wakianza kuingia katika dhambi za upunjaji katika vipimo, wakahisi kwamba watumie ujanja wa kuwadhulumu wanaonunua katika vipimo ili kutaka kutajirika wao haraka haraka bila wakati. Mwenyezi Mungu atawaletea mtihani wa kuwa kile ambacho wanakitafuta hawakipati. Kwa maana nyingine, kutakuja mtihani wa kukosa kukinai, na huu ni mtihani ambao sote sasa hivi unatuingia. Kwa kadri mtu atakavyopata, anahisi hajafika katika ile target anayotaka. Kama kwa mwaka atakuwa ameuza milioni 1 amepata faida, atasema bado nataka nipate milioni 2.5 mwaka ujao, hizi zitakuwa zinanitosha kabisa. Mwaka ujao akifika akipata milioni 2.5, asema mpaka nipate pengine milioni 100, itakuwa hapo ndo mwisho wangu, sitaki tena kutafuta zaidi ya hapo. Akija akipata ile atasema bado, kila kukicha anatamani afike katika Target ambayo kasema akifika ataacha au ataacha kuibia watu hivi na hivi, utaona ndo anazidi kila kukicha, mambo yanazidi. Mwenyezi Mungu na Mtume anasema walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinin. Watu wakiwa na tabia ya kupunguza katika vipimo vyao na mizani zao watachukuliwa na njaa kubwa. Wasui muna, tena muamalato ya biashara utakuwa mbaya. Wajauri sultan, tena watakaokuwa wanawatawala au wanawaongoza au viongozi wao watakuwa hawataki kusikiliza kitu chochote kutoka kwao isipokuwa jeuri na takaburi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba alikuwa anatizama kwa mbali kutokea 14 qarnan min az-zaman. Leo nani alikuwa anasema mimi nimetosheka katika kiwango ambacho kwamba nimepata cha bai'un na shira, sina haja tena ya kumdhulumu huyu au kumwibia huyu, kiasi nilichokuwa Mungu kanipa tayari nimetosheka. Nani anasema ametosheka? Vitu viwili mtu hawezi kudai kwamba katosheka. Anasema talibul ilm wa talibu mali, mwenye kutafuta elimu na mwenye kutafuta pesa. Hawa watu wawili hawatosheki kabisa, lakini wana tofauti. Mwenye kutafuta elimu haiwezi kuja siku moja akasema mimi sina haja tena ya kutafuta elimu, elimu nilopata inanitosha. Haiwezekani kabisa kwamba elimu ulilopata inakutosha, kwamba ukisikia tena kuna kitabu kipya hutaki kukisoma, au kuna mahali kuna durus huwezi ukasema sitaki tena kusikia, kila kitu ninakijua, au ukawa umegoma kabisa kutafuta tena faida ya elimu yako. Haiwezekani. Kwa sababu wanasema talabul ilmi inaanzia wapi? Min almahdi ila lahdi, inaanzia kutokea katika malezi mpaka katika mwanandani. Maanake kuanzia kuzaliwa kwako unasoma mpaka kuzikwa kwako ndo elimu imekatika pale. Kwa hiyo asije mtu akasema kwamba mimi nimetosheka na elimu. Elimu hauwezi kutosheka nayo, kila siku unaitafuta. Je, mwenye kutafuta pesa, mwenye kutafuta pesa naye vile vile hawezi kuja akasema mie basi tena hizi nilizozipata zinanitosha kutumia mie na watoto wangu na mke wangu na familia yangu, tutatumia mpaka tufe, hatuzimalizi. Kwa hiyo sitafuti tena. Kwamba itatokea mtu ambaye bwana imekuja na dili fulani hapo utapata kama milioni 100, anasema mimi sitaki tena basi. Kweli anaweza kusema kwamba mimi zilizokuwa nazo zinatosha, sifanyi tena biashara au sitafuti tena pesa? Nani alosema hivyo? Lakini watu waliokuwa wamemjua Mungu, japo haya yatakuwa hayapo, lakini kutakuwa kuna kanaa katika moyo. Unaweza kwenda dukani kwake ukanunua baadhi ya vitu, vitu vikazidi vikawa vingi, pengine ukaja tena wiki ijayo ukakwambia, bwana jirani yangu hapa ana vitu kama hivi vyangu, kwa hiyo kama wiki jana umenunua kwangu, wiki hii nenda hebu kaulize kwake, na yeye angalau na yeye apate faida. Yaani nampa challenge mfanyabiashara wa Kiislamu kama anaweza kusema hivyo. Yaani dukani kwako mathalan, tuseme wewe unauza machungwa, one mfano, na jirani yako anauza chungwa vile vile. Sasa akaja mtu akataka chungwa 200 mathalan, ukamwambia hapa kwangu chukua 100, alafu nakuomba kwa hisani zako pita kwa jirani yangu na uchukue 100 kwake, ili upate kugawana katika kheri hizi. Na anasema katika Waislamu, lakini ndio Uislamu wenyewe unamtakia Mwenyezi Mungu. Mtume akasema ni ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yani watu Waislamu hasa nakuwa ni priority kwa kweli, kile unachokipendelea katika nafsi yako, kile unachokipenda wewe mpendelee na mwenzako Muislamu. Sasa kama unapenda dukani kwako watu waje na kununua, kwa nini usipende kwa? Lakini sisi ndo mwanzo tunafanya kampeni ya chini kwa chini, bwana huyu biashara zake zote za haramu, Njoo kwangu, mie mtu msafi bwana, mie nitakufanyia hivi, mie hivi. Usiende kwake, unajua wale watu washirikina sana wale, ndo maanake unamtia aibu ili watu wasipate kwenda dukani kwake, waje kwako. Wakati mwadhini ukiadhiniwa, nyote mnafunga duka, mnakwenda mnasema Allahu Akbar, wewe ni ndugu yako yule, ndio muwe kitu kimoja. Na mtu huyo utakuta ana uhusiano mkubwa na makafiri kuliko ndugu zake Waislamu, na pengine ikawa anawaona ndugu zake Waislamu si chochote si lolote, lakini mtu mwingine aliyokuwa ni kafir, mulhid, mushrik, muharibun bilislam, yeye akawa ndo mtu muhimu sana kwake. Hatusemi kwamba watu wasiishi vizuri na watu wote katika ulimwengu, lakini kuna muhimu na umuhimu sana. Udugu wa Kiislamu umetangazwa katika Qur'an na watu wameambiwa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, msije mkauharibu udugu huu wa Kiislamu. Kwa hiyo kitu cha mwanzo unachokipata wewe, unataka kumfuata ndugu yako Muislamu apate faida nacho kwanza kabla ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kama atakuja mtu atakwambia, mimi bwana nataka unioneshe mahala naweza kupata bidhaa hizi, muoneshe kwa jirani yako, muoneshe kwa ndugu yako Muislamu, muoneshe kwa mtu kama wewe mmefanya biashara moja. Alhasil, lakini roho zilivyochafuka na mambo yalivyozidi, na kila kukicha watu wanatakiana maovu, hasa utafilisika lini yule nibakie mie peke yangu, au huyu apate hasara mimi nibakie mmoja tu, au biashara zake izife mimi zangu ndo. Ikawa watu wanatakiana maovu. Uislamu hau hivyo kabisa. Tutakiane mazuri, ndugu yako usimuhusudu, bali nawe omba Mungu ajalie upate kama alivyopata yeye, bila ya neema ile kumuondokea. Bwana Mtume anasema la tahasadu wala tabaghadu, musihusudiane. Kama nyewe Waislamu kweli, musihusudiane, musibughudhiane, musihusudiane. Ndugu yako unamuona kapata, muombee dua azidi kupata bila ya kumuhusudu, kwa sababu husda ni kitu ambacho kimepigwa vita na Uislamu. Ndio mpaka Mtume kasema katika hadithi, istainu biqada'i hawaijikum bilkitman, fanyeni bidii sana katika kuzitekeleza na kufanikisha mambo yenu kwa siri. Kama unafanya jambo saa nyingine lifanye kwa siri kabla halijadhihiri. Kwa nini? Sema inna likulli dhi ni'matin mahsud, kwa sababu kila mtu alipewa neema na Mwenyezi Mungu ana tabia ya kuhusudiwa na wengine. Kwa hiyo kabla hujahusudiwa, kwa sababu al-ainu yudkhilu al-mar'a al-qabr wa yudkhilu al-baqara al-qidr, jicho humpeleka mtu kaburini au humpeleka ng'ombe katika chungu. Ni maana ya maneno haya? Al-qidru yudkhiluka al-qabr, manake al-hasad, al-ainu, jicho hili, yudkhiluka al-qabr, linakuingiza kaburini, au yudkhilu al-baqara al-qidr, au linamuingiza ng'ombe kwenye chungu. Maana yake mtu anaweza kufa, anakufa mtu kwa zake, lakini sababu min al-asbab inaweza kuwa jicho, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa sababu. Na ng'ombe vile vile anakufa kwa zake, anachinjwa, lakini pengine jicho ndio lilompelekea mpaka kisu kikamwahi. Kwa sababu ya nini? Ya vitu vinavyoitwa hasad. Za Mtume aliyajua haya akasema la tahasadu, msihusudiane. Siku moja katika mwezi wa Ramadhani, Ustadh Muhammad alitoa darsa moja hapa. Ilikuwa ni darsa muwajjah kwa watu waliokuwa na tabia za kuhusudiana. Akatoa mfano akasema, walisafiri watu wawili, mtu mmoja alikuwa na hasad na mwingine alikuwa na choyo, tabia mbili ambazo Waislamu Bwana Mtume katahadharisha, la tahasadu, la tabaghadu, la tanajashu, msibughudhiane, msihusudiane. Sasa hivi vitu Mtume kavikataza kwa kuwa anajua nini hasara yake. Sawa, watu wawili walikuwa, mtu mmoja ana choyo, mwingine ana hasad, ana kijicho. Walipokuwa safarini pamoja, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwaletea mtihani, kuonesha vipi athari ya tabia hizi. Akamtuma malakun min almalaika, akamtuma malaika, akaambia malaika waulize waja wangu hao, Wanataka nini? Mie nitawapa. Na mmoja akitaka kimoja, mwambie basi kwa faida. Kama mmoja akisema mimi nataka tharwa ya ng'ombe, basi mwambie kwamba kama atataka ng'ombe mmoja, mwenzake atapewa wawili. Akitaka watatu, mwenzake ataongezewa. Maanake kila anachokitaka yeye, ziada inakuwa kwa kadri ya vile atakavyoomba yeye. Kwa hiyo malaika akaja kwa watu wawili akawauliza, mmoja baada ya mwingine. Akamuuliza mwenye choyo, wewe unataka nini? Najua kwamba utakachokiomba mwenzako atapawa mara mbili yake. Kwa hiyo ukiwa unataka nyumba moja, mwenzako atapewa mbili. Kama unataka ziwe 10, mwenzako atapewa 20. Sasa huyu ana choyo, na tabia ya choyo ni mtu atakapata yeye peke yake, na ndio wafanyabiashara wetu walivyo. Apate yeye peke yake, mwenzake asipate, azidi kuhasirika. Ndio tabia hizo. Sasa unataka nini wewe? Akasema mwenzangu akipewa, mimi nikipewa nyumba moja, mwenzangu apate mbili. Na choyo alichokuwa nacho katika moyo. Akaona hapana, bora mimi nisiombe kitu chochote ili na yeye asipate kitu chochote. Na kama mimi nitakuwa falto, nitakuwa saaluka wa kukosa, ina maana yeye ndo atakosa zaidi kuliko mimi, atafukarika zaidi. Sasa akasema mimi sitaki kitu chochote, nibakie hivi hivi, kubakia hivi hivi bwana, kwa hali akasema naridhika na hali hii hii ndo basi. Basi akauliza yule mwenye kijicho, mwenye husda, Hasan, wewe unataka nini? Akasema mie nataka nitolewe jicho moja. Anajua mwenzake atatolewa mawili, yote mawili. Kwa hiyo ukiangalia haya yote ni uhasama na uadui wa binadamu. Akasema nitoe jicho moja. Bwana, omba kitu kitakachokuwa. Akasema mimi nataka jicho moja litolewe, nitoe moja. Si mwenzangu atapewa mawili yale atakayopewa mimi. Kwa hiyo nitoe moja. Huyu atatolewa mangapi? Mawili. Akatolewa moja, yule mwenzake akatolewa mawili. Yaani ni tabia za watu ambazo ni kweli kabisa watu kama hawa wanaishi katika society zao. Kwa hiyo Mtume kajua akasema la tahasadu, msihusudiane, kwa sababu hasad inampeleka mtu katika kabri na inampeleka ng'ombe katika chungu apikwe aliwe, kwa sababu ya husda, kwa sababu ya husda. Mtume anasema al-ainu haqqun, al-ainu haqqun, jicho lipo kweli. Mtume anasema jicho lipo kweli, maana yake hasad ipo kweli, na mtu anaweza kudhuriwa kwa jicho tu. Kwa hiyo nyie mnaofanya biashara msihusudiane mkaharibiana maisha yenu katika dini na kesho akhira. Hasadi ipo na Mwenyezi Mungu kaleta sura kamili kwa ajili ya mtu ajikinge na hasad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Huo ni uzito wake. Mpaka Allah kaleta sura biakmali, kaileta sura iwe ni wiqaya, iwe ni kinga kwa watu waliokuwa na hasad, isije ikawapata watu waliokuwa ni wenye neema. Mwenyezi Mungu kaneemesha. Kula dhi neematin mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa. Na neema tukizitaja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watafufuliwa watu watatu muhimu waliopewa neema za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watapelekwa mbele ya uwanja wa uadilifu, wataulizwa neema hizo. Alipozitaja Mtume kazitaja neema tatu, kasema yuta birajulin allamahu Allahu alquran. Neema hiyo ataletwa mtu Mwenyezi Mungu kampa neema ya taalim, kapewa elimu, tena elimu ya Qur'an. Qur'ani ni neema kubwa. Wazee, kama tunataka watoto wetu wawe wema, wawe wazuri fi dunia wal akhirah, basi neema ya kwanza au kitu cha mwanzo kenye kufanikisha maisha ya watu, Qur'an. Mtume anasema inna Allaha sayarfa'u bihadha alquran aqwaman wa yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi aqwaman. Mwenyezi Mungu atanyanyua kutokamana na kitabu hiki, yani cha Qur'an, maisha ya watu, Kunyanyuliwa maisha ni hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja kwa kitabu hiki cha Qur'ani watu walikuwa hawana wao isipokuwa Qur'ani. Qur'ani inavyosema ndo maisha yao yalivyo. Walikwenda watu wakamuuliza Bibi Aisha, kaifa kana khuluqu nabii, zilikuwaje tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqalat, Bibi Aisha akasema, kana khuluquhu alquran, tabia yake Mtume ilikuwa ni Qur'an. Kana nabiyu qur'anan yamshi baina an-nas, Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Ukimwona Mtume umeiona Qur'ani, kwa sababu kinachosemwa na Qur'ani ndicho anachokisema Mtume, kilo katazwa katika Qur'ani ndicho alichokomeka nacho Mtume. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ndio Qur'ani yenyewe. Kwa hiyo sayarfa'u Allahu bihadha alkitaba aqwaman, Allah anawanyanyua watu kwa kitabu hiki, wayadha'u bihi, na anawadhalilisha watu bihadha alkitab, kwa kitabu hichi hichi wengine wanadhalilika. Kwa nini wanadhalilika? Na tunaona wale wasio concentrate na Qur'ani ndio unawaona wanafaidika, hawasomi Qur'ani wala hawana idea yoyote kuhusu Qur'ani, lakini wako advance katika mambo ya dunia. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, mwenye kuipinga Qur'ani atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua kipofu. Mbona wapingaji wa Qur'ani wengi na hatuwaoni na dhiki yoyote? Ndio kwanza wanapiga hatua kila kukicha katika yale wanayoyataka. Mtu asidhani kwamba kule kufaidika na kuneemeka na mambo ya duniani ni kupendwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaika wazi, faama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akrama. Kwa binadamu, mbona mtu akiona Mungu kamnyanyua, kampa cheo, kampa mali, anaona Mungu kanipenda? Kwa nini mtu anafikiria hivyo? Na hakusema kumfurahi, kasema idha mabtala, akimpa mtihani. Idha mabtala, akimpa, ina maana ni mitihani. Na sio kwamba mtu akiwa na pesa nyingi sana au afya nzuri sana au watoto wengi sana au mipango mingi katika maisha yake mizuri ndio kwamba kafaulu huyo. Haina maana hiyo. Nani kasema huko ndo kufaulu? Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Sikiliza kufaulu. Kufaulu kupi Mwenyezi Mungu anapokueleza? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeepushwa na moto akaingia peponi, huyo ndo alofaulu. Kisha anazungumzia nini kuhusu haya maisha tunayozungumza? Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Anasema hizi starehe za dunia ni starehe za udanganyifu, zaif. Mara utaona mtu kama kuzima taa, kisha ziacha starehe zote kishaondoka. Hizi kwa hizo starehe alizokuwa nazo? Nani alikuwa kaishi kwa kadri ya miaka 100 akawa vipi? Manake physical fit na maisha yake hana matatizo yoyote katika ulimwengu, hamna. Unaishi siku kidogo, baadaye unadisappear tena, la dhikra lak, hakuna tena kutajwa wewe, ni historia kabisa kabisa. Kwa hiyo Qur'an, chukua Qur'an uwe na dhikra al-abadi, utajwa wa milele. Ukiwa na Qur'an unakuwa na utajwa hapa duniani na kesho akhera. Kwa nini? Lianna Allah yarfa'u bihadha alkitaba aqwaman, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu kwa kitabu hiki. Wayadau bihadha alkitab aqwaman, na anawadhalilisha watu wengine kwa kukosa kukichukua kitabu hiki na kukiona kwamba ni muhimu kwao. Kwa hiyo ukiwaona watu wananeemeka na hawana kabisa uhusiano na Qur'an, jua kwamba ni mtihani mkubwa. Ndio maana Allah anasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, katika suratu Ali Imran, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikushughulishe wewe Muhammad nafasi kubwa waliokuwa nayo makafiri ya kuzunguka ulimwengu mzima wanavyotaka wao wanafanya. Anasema la yaghurrannaka.
Tena katika taukid Allah. Sasa hivi yuko Unguja, kesho mara utamsikia anapiga simu yuko London, kesho kuta atakuwa Siberia, atakuwa Faransa, atakuwa Paris. Hana mahali ambapo kwamba anataka kwenda asifike, anafika. Na hana anachokihitajia asikipate, anakipata. Ndio Allah anasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil. Hizo ni starehe chache, wewe unaziona kubwa na nyingi, lakini Allah anakusanya anakuambia mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam. Kisha anasema baada ya hapo wanapokelewa wapi? Reception yao kuu itakuwa katika jahannam. Wa bi'sal masir wa bi'sal mihad, ni bi'sal firash. Huko ni mahala ambapo kubaya mno. Kwa hiyo kama unataka concentration ya hali ya juu na umuhimu wa maisha mazuri hapa ulimwenguni, ufanye nini? Kitabu Allah. Sasa ndio maana Mtume alipokuwa anakata roho anahusia, laqad taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni kitu ambacho mkikikamata baada yangu mimi hamupotei kabisa kabisa, duniani wala akhera. Nini umetuachia Rasulullah? Kitab Allah wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Atakayekamatana na kitabu cha Mungu na sunna zangu, lan yadhilla ba'di abada, hatupotea kabisa milele, hawezi kupotea, kwa sababu kakamatana na ruknu rakin, kakamatana na dini, kakamatana. Ndio Allah asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. أنقذنا منها, tulikuwa motoni karibu tu tunaingia, Allah sema anqadhakum minha. Kwa hiyo nini? I'tasimu bihablillahi jamia. Hii Qur'an kamateni nayo vizuri, mkamate kama vile kamba mtu anapoikamata asije akapotea au akaanguka. Unamuonaje mtu kama yuko chini ya shimo, watu wanamtoa akakamata kamba, anajua akiachilia ndo maisha yake yameachilia. Angalia, akapanda katika shimo 40 feet au maanake futi kidogo tu, lakini watu wanamvuruta. Wale wanaochimba mashimo wanaweza kujua hatari hiyo. Umefika katikati yake ukaachilia. Hebu niambie sasa, Mwenyezi Mungu kafananisha kitabu chake cha Qur'an kama kamba ambayo kwamba mtu kaikamata ndo maisha yake. Sasa Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, ishikamaneni nayo kamba hiyo, wala tafarraku, musifarikiane, nyote mwe kitu kimoja. Hiyo kamba ndo kamba ya life yenu, ni Qur'an. Leo tumeikamata nayo Qur'an. Wangapi katika Waislamu wanawasomesha watoto wao Qur'an? We baba ulikuwa nyumbani au mama, kweli kweli hamu yako kubwa ni Qur'an? Kweli hamu yako kubwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au hamu yako kubwa mtoto wako awe ameingia katika secular education, akazama, akapindukia, akapata ma PhD, akapata kila aina ya madigrii katika elimu ya dunia tu, lakini Qur'an wala huna amana, wala hutaki kuisikia, wala hutaki kuisikia. Nani alokuwa anaona fakhri mtoto wake kahifadhi angalau suratul Fatiha? Hivi ndivyo walivyo wazazi wetu wa Kiislamu katika majumba. Unakuta kwamba encouragement katika education ya secular ni hali ya juu kabisa, na mtu yuko tayari kusacrifice life yake sababu mwanawe asome, yuko tayari kila kitu. Mwambie bwana, mimi maadamu sikusoma, mwanangu atasoma mpaka afike university. Atasoma nini? Atasoma mambo haya, na pengine atasome na propaganda, pengine aje na audhuru Uislamu, lakini katika dini wala hakumbushi kwamba atasoma huku mpaka apindukia. Ala, akikwambia mzazi kwamba mwanangu atasoma huyu, jua kwamba kalenga katika mambo ya secular education basi. Qur'an wala hataki kuisikia. Na hivi ndivyo tulivyo. Watoto wetu wanasoma katika skuli ghali ghali, tunawalipia fees.
Inatakikana ifahamike. Mimi ni mwalimu wa skuli vile vile, na kuzungumza kwangu hivi haina maana kwamba watoto wa Kiislamu wasisome skuli. Katika watu waliokuwa na encouragement ya kusoma na wanahimiza watu kusoma, na mie ni mmoja. Tunahimiza watu wapate education, tena sio education ya dini tu, both Islamic and secular education zipatikane kwa hali ya juu. Lakini unyonge uliokuwepo ni kwamba sisi tunakwenda upande mmoja, tunaacha na upande wa kulia, upande wa dini, upande wa Uislamu, upande wa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu tunauacha. Hata kule skuli mimi naona wazazi wengi wanakuja katika skuli kuuliza maendeleo ya watoto wao. Na siku moja katika mkutano wa wazazi niliwahi kusema mimi kilima kimoja, nikawaambia wazazi wenyewe, nikawaambia wazazi, nyie mnaokuja hapa kila kukicha, kila siku, mzazi kaja matatizo ya mwanawe. Katika matatizo yote ambayo nimewahi kuyaona, mzazi anakuja nayo, ana complain, vipi mwanawe mbona hajafahamu vizuri hesabu? Ana complain, vipi mwanangu mbona haelewi vizuri somo la Kiingereza? Nikawaambia na mimi ni mwalimu nasomesha Islamic, sijapata mzazi hata mmoja kaja akanikanyagia skuli akasema, bwana mwanangu mbona hayuko katika hali nzuri katika Islamic studies. Hata mmoja hajawahi kuja. Atakaye kuja kila siku English mathematics, English mathematics, English mathematics. Yani utafikiri ndio Mtume sawa sawa amesema taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. English mathematics. Yani haina maana kwamba tusisome suratu Al-Qalam, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ni sura ambayo Waislamu ndio sura yao ya mwanzo kushuka katika kitabu chao cha Qur'an, nayo inawahimiza watu wasome, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kusoma huku tuliambiwa tusome secular education peke yake. Nyie wazazi, kwa nini mnapokwenda maskulini mnauliza habari ya somo la Kiingereza na somo la hesabati na somo la biology na sayansi na mambo mengine? Hakuna hata siku moja atauliza somo la Qur'an, mtoto au hasomeshi hadithi au mtoto hasomeshi lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'anul Karim. Hizi zote watu wanaziacha nyuma kwa sababu sio muhimu. Zina umuhimu gani? Ukisoma Qur'an utapata nini? Soma hadithi utakuwa nani? Mwisho utakuwa mtu falto, huna mbele huna nyuma, kanzu zako zote utatia viraka, huna popote utakapokwenda. Yaani ndio fikra za watu zinawapelekea hivyo tu, wakati sio hivyo abadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiliwa siku moja na bibi na bwana mmoja anamshtakia, anamwambia Rasulullah, nimetoka katika shughuli zangu, nimeingia nyumbani kwangu, mke wangu alikuwa na mtoto mgonjwa, mtoto huyu kafa. Baada ya kufa mtoto wangu, mke wangu kamkosha, kamzika. Baada ya kumzika, kasimama usiku akanisubiri, amejipamba kama hakuna msiba nyumbani. Mimi nilipomwona vile nikamtamani mke wangu, tukaingia katika starehe zetu, na yeye hakuniambia chochote kuhusu msiba wa nyumbani. Nilipomaliza shughuli zangu ndo akaniambia, unajua mtoto kafa leo na mimi nishamzika, na nakutaka usiwe na huzuni, kwa sababu mtoto yule ni amana, ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ishachukua amana yake. Ni sawa sawa na sisi kuazima kitu nyumba ile, siku ya kuregesha tukaregesha. Huwezi kucomplain kwa nini tumeregesha. Kwa hiyo roho imerudi kwake mwenyewe. Kamwambia mke wangu, umeniacha nimefanya haya, starehe hizi hazifanyi siku ya msiba. Siku ya msiba sema la, leo ni msiba na, lakini msiba usiwe ni wenye kukuweka mbali na kutaka haki yako. Hii haki yako, mimi ni haki yako. Mahala popote ambapo kwamba ulimwenguni itakuwa kuna haki ambayo kwamba mimi nikutekelezee, wajibu nikutekelezee, na hakuna kitu chochote kingine kitakachokuwa kinapinga mimi nisitekeleze haki yako. Kwa hiyo nimekuja kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemuingilia mke wangu katika siku ambazo kwamba za msiba, ilikuwa tuwe ni wenye huzuni, tumesherehekea. Bwana Mtume akacheka, akaongeza furaha Mtume, Akasema barakallahu lakuma fi hadhihi al-laila, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu akubarikieni, mubarikiwe sana wewe na mkeo katika usiku wenu ule. Maanake especially Mtume kaomba dua kwa usiku ule tu walioonana mke na mume siku ya msiba, wakafanya starehe. Na hakufanya starehe mke kwa sababu ya kujua haki ya mumewe kwake yeye na wajibu wake mbele ya mke ya mume wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua akisema Mungu akubarikieni. Basi kwa usiku ule tendo lile la ndoa lilileta natija ya mtoto, akazaliwa mtoto. Mtoto yule ambaye dua ilikuwa ishapita kwa Mtume, barakallahu lakuma fi lailatikum, dua ishapita. Rawi alhadith, mpokezi wa hadithi hii anasema wallahi, kwa dua hii ya Mtume, raaitu naslahu, mtoto huyu aliozaliwa niliona watoto wake. Watoto wangapi kabarikiwa? Kabarikiwa kuzaa watoto 9. Watoto 9 hawa anasema kulluhum hafidhul Qur'an al-Karim, wote walihifadhi Qur'an mtakatifu, wote. Muislamu unaposikia unaona ni kitu simple, lakini wallahi sio simple. Kuhifadhi Qur'an sio maskhara. Wangapi tunahifadhi Qur'an? Suratul Fatiha kama sikusoma kila siku na imam katika sala, basi ingelikuwa pia haimo katika vichwa vyetu. Tuna nini sisi? Tumepatikana vipi? Mtasikia mnasema Suratul Fatiha, Suratul Tashahhud. Akiuliza Suratul Tashahhud ni ipi, anasema tahiyatul mubarakatu salawat, mpaka sura hatuzijui majina yake katika Qur'an. Katika Qur'an kuna sura inaitwa Suratul Tashahhud. Mtu hawezi kutofautisha baina ya hadithi na aya za Qur'an. Utamsikia mara nyingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhalika alkitabu la raiba fi. Yaani huwezi kujua mpaka hii ni maneno ya nani. Huu ndo msiba tuliokuwa nao sisi Waislamu, mpaka kitabu chetu wenyewe kinatupiga chenga. Katiba ya maisha yetu wenyewe hatujui inazungumzia nini. Barakallahu lakuma, Mwenyezi Mungu akubarikieni wewe na mkeo, fi lailatikuma, katika usiku huo. Anas ibn Malik ambaye ndo rawi wa hadithi hii, sababu Anas ibn Malik kaishi umri mrefu mno katika masahaba, yeye na Abdullah vile vile Ibn Abbas miongoni mwa watu walioishi. Basi Anas ibn Malik anasema nikawaona watoto 9 wa mtoto huyu ambaye kaombewa dua siku ile, wote wamehifadhi Qur'an, wote. Sasa unapomwona mtoto wako kahifadhi Qur'ani, jua kwamba ni baraka kubwa, neema kubwa Mwenyezi Mungu kakupa neema kubwa. Kwa hiyo watoto wasomesheni Qur'an, sio mnawaachia tu. Unaona fahari kama atasema Kiingereza, unaona fahari akisema Kifaransa, unaona fahari. Hizo zote ni mambo matlub yanatakikana, ndio, lakini baada ya mtu kujua mustakbali wake wa dini unaangalia, unasema nini huyu mtu. Mtume anasema man taallama lughata qaumin amina min makrihim, mwenye kusoma lugha ya watu wengine huokoka na balaa zao. Tunatakikana pia tuzijue lugha zao, lakini baada ya kujua lugha yetu, lugha yetu sisi ni Qur'an, lughatul arabiyya, lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lugha ya kitabu, lugha ya watu wa peponi. Unawasomesha watoto. Msiba uliokuwepo mpaka leo, wapo wazazi mpaka sasa hivi watoto wao hawajui chochote kuhusu habari ya madrasa, hawasomi. Wakishatoka skuli basi wanakuja nyumbani, anakuja mwalimu tena tuition anawasomesha haya mpaka maanake anytime katika siku za kusoma wanasomeshwa mambo ya secular education, Qur'an, mpaka watoto wanakuwa hivyo. Hata katika maskuli lugha ya Kiarabu au somo la Islamic watoto manake hawalipendi mno. Katika masomo yenye kuudhi, katika masomo yenye manake wanakuwa bored, manake boring katika klasi watoto unapowasomesha dini na lugha ya Kiarabu. Aibu kubwa. Tena sometimes watakwambia bwana mwalimu, sie hatufahamu kitu, kabla hata hujaanza kusomesha, si hatujui Kiarabu. Yani wanakuvunja moyo kabla hujafanya kazi ile. Mara nyingi na skuli zote ndivyo zilivyo. Ukienda somo la Kiarabu Halina kabisa mwelekeo wala halipendwi. Somo la dini hali kadhalika. Kwa nini watoto wa Kiislamu wanayachukia masomo haya mawili ambayo ndio masomo muhimu katika maisha yao? Kwa nini? Umekamata chaki tu unataka kuandika? Sasa we don't know Arabic. Wanakuambia kwa Kenya hatujui Kiarabu. Sasa nifanye nini? Kwa sababu wazazi wao kule nyumbani wanawaonyesha kwamba hichi kitu sio muhimu. Kuanzia mtoto nuuma tu asfari anasemeshwa Kiingereza, anasemeshwa Kiingereza, anasemeshwa Kiingereza. Sasa anapewa kwamba hii ndio muhimu kwako wewe, mambo mengine yote hakuna umuhimu wowote. Ukija ukiuliza buku liko wapi, imeandika nini? Buku la kwanza kwambia lete buku la English, lete buku la hesabu. Akishaangalia hayo baba, basi aangalie tena mabuku mengine, anasema nini? Hajauliza hata siku moja buku la dini liko wapi. Na kuna watoto wanasoma kuanzia tamu ya kwanza mpaka ya mwisho, hajaja hata siku moja na buku la Kiarabu na la Kiislamu, hata siku moja. Kila ukimwambia bwana lete buku la, anakuambia baba, anasema hamna mambo haya. Akishamaliza hii mabuku yake yote, akishamaliza. Sasa tunaelekea wapi? Wapi tunaelekea? Kwa hiyo Mtume sala salam anasema watu watafufuliwa siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza aliopewa neema kapewa Qur'an. Ataulizwa, madha fa'alta bima 'allamtuka, umeifanyia nini ilmu nilokupa? Atasema ya Rabbi, nilifanyia kadha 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 kadha, mpaka Mungu atakapomhukumu. Mtu wa pili, tunazungumza wale watu waliopewa nini maana ya neema. Mtu wa pili aliopewa mali, hii vile vile ni neema, na hizi ndo neema kubwa mbili ambazo watu wanahusudiana. Kama mtu educated person, kama mtu maanake very rich katika society. Hivi ni vitu viwili ambavyo mtu ndivyo anavyovitaka katika maisha yake ya kila siku. Kwa sababu tukiamka tu tunaona wazazi wetu wameconcentrate na education na business. Education ili wapate kuwa educated people. Business kwa sababu wapate kuwa watu wana uwezo katika maisha, na hakuna mtu ambaye vitu viwili hivi atasema hana haja navyo. Ni vitu muhimu katika maisha ya kila siku, elimu na mali. Mpaka mshairi kawahi kusema, anasema bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum, kwa elimu na mali ndo vitu viwili na silaha kubwa ambazo watu wanajenga ufalme wao. Ufalme haujengwi na ufukara na ujinga. Kama hakuna elimu, hakuna mali, basi dola itaporomoka. Naam, lakini kuwa na elimu na kuwa na income ya kutia vitu ambavyo kwamba vitaenua, kwa sababu elimu inakuja na mali inakuja, vitu hivi viwili vyote vinachungana. Kwa hiyo la budda min ilmin wala budda min malin yahrusu. Alilmu yahrusu almal walmal yahrusu alilm, vitu viwili vyote vinalindana. Mali ikiwepo inahitajia education ili ipate kuigadi ile mali isipate kuharibika na kuchafuka na kutumiwa ovyo. Na huwezi kuieleza ile mali ukiendeleza ukapata mpaka na uwe na elimu nayo kuipeleka vizuri. Ni vitu viwili muhimu sana. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hawa watu educated ni watu wanaomcha Mwenyezi Mungu, za elimu zao zinawapeleka katika jambo ambalo mwisho linawapeleka kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mtu yoyote msomi anakuwa tofauti na mtu jahili. Ndio maana kuna wale madaktari waliosilimu wakaandika kitabu chao, mafilosofi, watu wa astronomy, wa falak wakaandika kitabu chao. Kuna kitabu kina jina kinaitwa Allahu yatajalla fi asri al-ilm, Mwenyezi Mungu anadhihiri. Maana yake Mwenyezi Mungu atapata kujulikana katika asri ya education, yani watu wanamjua Mwenyezi Mungu kupitia elimu. Elimu yoyote inakupeleka mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu ya kwanza ni hiki kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo wazazi, kwa hisani zenu, wale wazazi ambao watoto wao hataki kuwasomesha Qur'an, wajue kwamba wana masuhulia mazito siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambapo watu watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu waulizwe, neema nilikupa ya watoto hawa, watoto wote wamefilisika, Kifikra na kielimu. Wewe uliwasomesha nini? Kule mambo haya ndio utakayoulizwa. Haya mambo ya dunia yote yataishia hapa hapa ulimwenguni, yote yataishia hapa hapa ulimwenguni. Sasa kule kutabakia mambo ya kiakhira. Sasa utaulizwa na Mtume anasema kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun bi ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa mlichokichunga, mmechunga nini? Kwa hiyo mtoto utaulizwa umemsomesha nini, na mtoto atakuwa hana makosa. Mie sikujua kama hichi kitu muhimu. Qur'ani baba yangu mwenyewe alikuwa haijui na alikuwa anasema haina maana yoyote. Na wapo watu wanathubutu wanasema Qur'ani ndio inawarudisha watu nyuma, Qur'ani ndio inawapa watu wanakuwa hawana mwelekeo wowote katika maisha. Mmepata nini na hiyo Qur'ani yenu? Ndio yule bwana alozuru Ujerumani, akienda katika Ujerumani hospitali za Bonn, katika miji ya Ujerumani kule, akapata maendeleo makubwa ya Wajerumani. Akarudi, alikuwa Misri, akarudi Misri, akawaambia watu, bwana, huku kitu kilichoturudisha nyuma sisi sana tukawa hatukuendelea kama Wajerumani ni huu Uislamu wetu tu. Maanake angalia Azhar, chuo kikuu cha Azhar, miaka nenda miaka rudi kiko pale, kimeasisiwa. Anahisi kwamba sasa fahari ya Misri ndio kupatikana Azhar tu. Sasa Uislamu umefanya nini? Angalia tulipokwenda Ujerumani, anasema kila kitu wako advance, more advance kuliko maanake nchi za Kiislamu. Anasema wallahi hakuna kilichotuakhirisha kikatufanya sisi tuko nyuma kama Uislamu. Uislamu ndio uliomfanya mtu kuwa nyuma. Tena inasikitisha kwa mtu kama mtu aliotoka Egypt kuyazungumza maneno hayo ambayo Azharu Sharif, kitovu cha elimu, wanachuoni wengi wametokea huko, anasema maneno haya. Basi alipokuwa kule Bonn, akamchukua mmoja katika majournalist wa kule, akawa anatembea tembea naye katika baadhi ya hospitali zile. Sasa wakifika katika sehemu ya operation, katika room ya operation, akamuonesha yule Mjerumani. Sasa Mjerumani kamsikia yule Misri anasema, wallahi kilichotuakhirisha sisi tukawa nyuma ni Uislamu. Mjerumani akamwambia, njoo nikuoneshe baadhi ya mambo ya Kiislamu ambayo Wajerumani wameyachukua, wameyatumia mpaka wakawa katika stage hii. Wewe unayesema kwamba Uislamu umekuwekeni mbali, nitakuja kuonesha baadhi ya mambo. Kampeleka katika hospitali, kamuonesha operation room. Juu ya operation room kumeandikwa kwa lugha ya Kijerumani, inatosha kabisa binadamu kujifakhirisha, kujipa madhara katika mwili wake kwa sababu ya kutumia chakula tu. Ikiwa hana budi isipokuwa kula, basi ale hivi thuluthi moja ya chakula chake, thuluthi moja ya kinywaji chake, thuluthi moja ya pumzi zake. Akisha imeandikwa alqail, msemaji wa maneno haya Muhammad ibn Abdullah, ni Muhammad ibn Abdullah. Imeandikwa maneno haya kwa Kijerumani. Akamuuliza, je, unamjua Muhammad ibn Abdullah? Unamjua? Yule Muegypt akasema ndiyo, Muhammad ibn Abdullah si ndo mtume wetu? Ambaye basi huyo mtume wenu ambaye mnasema dini aliyokuja nayo ndio imewaweka mbali. Angalia Wajerumani walivyotumia operation room, kumeandikwa maneno haya, hadithi ya mtume wenu. Wewe unasema umekuwa mbali kwa sababu ya Uislamu. Akamwambia Mjerumani, akamwambia Mwegyptian, yusifuni, inanisikitisha mno mimi kuona kwamba ruhul islami fi biladina wa jasadul islami fi biladikum. Akamwambia inanihuzunisha kuona kwamba roho ya Uislamu inakuwa kwetu na mwili wa Uislamu unakuwa kwenu. Inasikitisha, ilikuwa roho na mwili wake uwe kwenu, lakini kumbe mwili tu wa Uislamu ndio uko kule, roho ya Uislamu iko huko. Akimaanisha kwamba kule manake ni Uislamu kwa mandhari, Uislamu kwa kanzu labda, Uislamu kwa kilemba labda, Uislamu kwa madhahir, lakini kumbe roho yake haipo, ushakata roho zamani. Sasa watu ambao kwamba wanauchukua Uislamu wanautumia, wameona faida yake, na sasa hivi Europe kuna Uislamu wa hali ya juu, na siku za mbeleni tutakuja kushuhudia manake uzito mkubwa wanaoupa Uislamu watu wa kule, na wameanza hivyo.
Nchi ambazo kwamba zilikuwa za ilhadi zinapinga Uislamu kwa hali ya juu, sasa hivi kunatoka Uislamu wa nguvu sana mpaka unawatishia watu. Marseille peke yake tu, Ufaransa wanasema katika mji ambao kwamba wamejaa Waislamu, manake 85% ya wakazi tu wa Marseille peke yake ni Waislamu. Ufaransa kule kuna Uislamu nao unaanza kupenetrate mpaka watu wametishika, wanaona ala, sasa bara hili lote likishaenea likawa Uislamu tena kutakuwa nini? Sasa hizi nchi ambazo zinadai Uislamu wa unafiki, Uislamu wa mazhar, Uislamu, watakuja kushangaa na labda washtuki hata wakiona hasa daula ya Kiislamu inaanzia kule. Watakuja kushtuka hasa pengine ule Uislamu wenyewe kabisa wa kuanzisha dola ya Kiislamu unaanzia katika sehemu zile sehemu zilizopewa nafasi kubwa na pengine alizozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziwe ziko nyuma sana katika Uislamu. Inasikitisha mno kuona kwamba pengine nchi nyingi za Europe zilizokuwa zikifanya maandamano, ndugu zao Waislamu au watu wa Iraq wanapokufa, wao wakafanya maandamano ya kila siku kila siku, tena maelfu ya watu kwa ajili ya kupinga mauaji yale, alafu nchi ya Kiislamu hata moja pengine isifanye vile. Yaani wakawa wao hata manake hawamo kabisa, wala hawajui kunaendelea kitu gani. Lakini ukakuta watu ambao wanaoitwa makafiri wakawa wanasikitikia, wanasema kwa nini damu inamwagwa ovyo? Au wakaandika message, hakuna kumwaga damu kwa sababu ya petroli, au wakapeleka ujumbe, au wakaondoka watu wakasema sisi ni duruun basharia, yani ni ngao za kibinadamu, tunakwenda tunawakinga watu wa kule, bora mtuue sisi kuliko kuwa watoto hapa. Alafu nchi jirani labda Waislamu kama wale wakawa wanapiga takbir au wakawa wanafurahia juu ya mambo yale yanayofanyika. Mimi nimewahi kusikia katika baadhi ya television jana, wanasema katika television, sasa hivi hapa tunagawiana halua kwa sababu ya ile sanamu ilikuwa inavutwa, ile sanamu ya Saddam Hussein inavutwa, inaanguka. Kuanguka kwake wanasema sasa hivi imefika wakati wa kugawiana halua hapa studio kwa sababu ya mambo yaliokuwa yamefikia kilele kama hiki. Yani unagawiana halua, kuona ile nyuso ilikatwa ya mtoto mchanga wa kufika miaka miwili mitatu, imekatwa nyuso, haijulikani kichwa kiko wapi wala uso uko wapi. Hukuona wale watu waliokuwa wanaangukiwa na mabomu makubwa makubwa, yani hakuonekana mtu, alafu mtu anagawa halua kwa mwingine kwa sababu ya kufurahia. Hata kama huyo mtu alikuwa ni mujrim, lakini wanaokufa kule Waislamu lazima kuwe na roho ile, roho ya Kiislamu na kibinadamu, pengine kusikitishwa tu na kile kitu, lakini kusikitika pia hakuna. Ndio Mtume kasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona jambo baya basi kwa mkono wake aliondoe. Waman lam yastati, kama hawezi kwa mkono basi fabilisani, kwa ulimi wake. Waman lam yastati, kama ulimi hawezi basi fabiqalbi, moyo wake angalau atumie moyo, achukie. Waman anasema wadhalika adhafu liman, na kama mtu atakuwa anachukia kwa moyo, ujue kwamba huyo mtu imani yake ni dhaifu, ni ndogo sana. Ndio maana mpaka moyo umekuwa unachukia. Wenzetu wanafanywa hivi, anachukia tu, lakini hasemi wala hatumii mkono. Lakini kuna watu kumbe pia moyo utakuwa hauchukii, bali unafurahi. Sasa huyu sijui ni imani gani, kama ile adhafu imani pia haipo kwake, ni sufur katika imani yake, 0% imani yake yote, hamna hata chembe ya imani. Sababu furaha ndo imemmiliki moyo wote. Haifai kwa Waislamu kuwa na fikra kama hizi au na nyoyo kama hizi kwa dhidi ya Waislamu wenzi wao. Kwa hiyo tutakuja kushuhudia Uislamu wa hali ya juu na Uislamu mkubwa ukitoka Europe, ukitoka Marseille, ukitoka Ufaransa, ukitoka Paris, ukitoka Russia, ukitoka katika nchi za Latini Amerika, ukitoka pengine katika moyo wa Amerika wenyewe huko Uislamu unakuja. Hizi dola zilizokuwa za Kiislamu zinazodai Uislamu ambao kwamba ni Uislamu zaif, zikakutwa ziko nyuma mno, kitabu wamekiachilia mbali, hata Qur'ani zao hawataki kabisa kuzitumia katika majumba yao, kila kukicha kunazidi kudidimia. Sasa hata lugha ya Kiarabu Imekuwa ni aibu kuizungumza katika baadhi ya daula, yaani Kiingereza na yeye wenzi wao kule wanafanya hamu ya kutaka kujua Kiarabu kwa sababu ni lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni lugha ya Qur'an. Anakuja anafanya mazoezi ya kutaka na yeye apate angalau ajue nini maanake utamu wa lugha ya Kiarabu. Yeye ndo anatoka huko Kiarabu kakiacha, hataki hata kukizungumza, naona great shame kwake, aibu nzito akisema lugha ya Kiarabu. Aiwa, watu tumekwisha kuingia katika mtihani mkubwa. Kwa hiyo Waislamu, tukirudi nyuma tu, nataka kukumbusha kwamba kila mwenye neema anahusudiwa. Kwa hiyo neema ukiwa nayo ya elimu au ya mali, jua kwamba utahusudiwa. Kwa hiyo tabia ya kuhusudiana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema tuiache kabisa. Mtume akisema la tahasadu, msihusudiane, wala tabaghadu, wala msibughudhiane. Kwa hiyo kama atakuja mtu dukani kwako akanunua, mwelekeze na dukani kwa jirani akanunue, mwambie mie tayari nimepata angalau kwa leo mkate wa mwanangu na mke wangu, sasa nenda kwa jirani yangu angalau na yeye. Sababu siku hizi wananiambia wafanyabiashara, anaweza kukaa mtu dukani kwake anasubiri customer wa kuuza na kununua, hapiti mtu mpaka anakaribia kujiuza mwenyewe dukani, hapiti. Ndo kitu gani? Su'il mu'na wa jawri sultan wasinin. Ule ule kauli ya Mtume, watu watapata chaka, manake njaa, ukavu, na biashara itakuwa mbaya, na jauri sultan. Kwa hiyo leo tumeyashuhudia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wenye kupunguza katika vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wanapowapimia watu wanatekeleza katika utekelezaji muovu. Wakijipimia wao wenyewe wanajitekelezea uzuri, lakini wanapowapimia watu wanatekeleza utekelezaji mbaya, kwa hiyo wanapunguza. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakipimia kwa mizani au kwa kilo wanapunguza pale. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, hawa watu hawadhani kwamba kesho watafufuliwa liyaumin adhim, kwa siku kubwa atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Yani Mwenyezi Mungu anataka kuwaambia, anataka kuwapa message ya watu kwamba msipunguze wala msifanye biashara mbaya wala muamalati mbaya, kwa sababu mtaondoka baada ya muda mchache, mtakwenda kwa Mola wenu na Mola wenu atakuulizeni mliishi vipi, muamala wenu wa business ulikuwaje. Kwa hiyo ndio maana nawakumbusha, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawadhani, hawafikiri watu hao kwamba wao watafufuliwa liyaumin adhim, kwa sababu ya siku kubwa. Amma yatasaalun anin naba'il azim, siku kubwa. Liyaumin adhim, siku gani? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla raja'un, waogope hawa wasifanye hivyo. Kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, hakika kitabu daftari la maovu na watu waovu wenyewe liko katika ardhi ya saba, limefichwa, limewekwa pale au limewekwa katika mahali maalum pa uovu. Ndio maana ya sijjin, liko chini kabisa, liko katika jela ya waovu. Wama adraka ma sijjin, kitu gani kitakachokujulisha nini maana ya sijjin wewe Muhammad na umma wa Kiislamu? Kitabun marqum, ni buku lilokuwa na alama maalum au na maandishi maalum. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibin, itawapa wale wenye kukadhibisha haya tuliyozungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeyote atakayekuja akasema haya yote upuzi mtupu, akayakadhibisha kwa njia moja au nyingine, akayakadhibisha kwa dhahir, akasema tu waziwazi mimi siamini maneno haya, au kwa vitendo practically, manake akaambia bwana usipunguze katika mizani, yeye akapunguza, anayakadhibisha maneno haya. Usijizidishie wewe kwa ajili ya kujinufaisha wewe katika mizani, yeye akajizidishia kwa ajili ya manufaa, yeye akamtia hasara mwenzake, anakadhibisha maneno haya. Usizini, wewe ukazini, unakadhibisha maneno haya. Usiibe, ukaiba, unakadhibisha. Wa wailun, adhabu kali, Yauma idhin, siku hiyo itawathubutikia lilmukadhibin, watu wenye kukadhibisha haya, na siku ya mwisho wenye kuikadhibisha vile vile siku ya mwisho. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, watu wenye kukadhibisha siku ya malipo. Utalipwa kwa kupunguza katika mizani zako, kwa muamala wako mbaya katika biashara. Wailun, adhabu kali lilmukadhibin, kwa watu wenye kukadhibisha. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, waliokuwa wanakadhibisha siku ya malipo, kwamba sisi kushaishi hapa tumekufa ndo basi tena, hakuna tena kufufuliwa, hakuna tena hisabu yoyote. Haya yote tunayoyafanya hapa yatamalizikia hapa hapa, ala alhawai mubashara, hamna. Yote yanadhibitiwa na yote yatawekwa wazi siku ya Kiyama. Sasa waambie haya, njoo uone sasa faida yale uliyoyafanya. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na hakadhibishi siku ya malipo isipokuwa mu'tadin, mtu alokuwa amepindukia katika kufanya madhambi, athim, mwingi wa makosa, amepindukia, amefanya israf, mu'tadi, amefanya uadui mkubwa, athim, amefanya madhambi. Sasa wale watu wenye sifa hizi ndio wenye kukadhibisha siku ya malipo na wenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Kwa yeye mwenyewe ni mu'tadi, riba kwake yeye ndo maisha yake, yeye anakwenda kwa riba riba tu. Sasa huyu hata ukimzungumzia muamala mzuri katika biashara anakusikiliza, lakini anaingia huku anatoka kwa upande mwingine, kwa sababu amekuwa mu'tadi, amechupa mipaka, amepindukia. Yeye biashara zake za haramu ndio hizo hizo. Kwa hiyo ukimwambia anaingia huku yanatoka huku, mu'tadin athim. Yeye kuiba na kudhulumu ndo anavyoishi, anaishi kwa dhulma na anakuwa kwa dhulma, na yeye mwenyewe amelelewa kwa dhulma mpaka mwisho atakufa kwa dhulma. Kwa hiyo ukimwambia yeye naingia huku anatoka huku, mu'tadin athim. Kwa hiyo wama yukadhibu bihi, hakadhibishi siku ya malipo illa kullu mu'tadin athim, isipokuwa kila mwenye kufanya uadui tena mwingi wa madhambi. Idha tutla alayhi ayatuna, anaposomewa aya zetu akiambiwa tafsiri yake na maana yake, aya hizi ni hivi, qala, yeye msema asatirul awwalin, hizo ni ngano za watu wa kale. Msema huo upuzi mtu, ni mazungumzo watu wamekaa wametunga, wakaona waje watutishe, watu waambie hivi hivi. Yeye manake anaona hakuna uzito wowote. Wakati hebu sikiliza Qur'ani yenyewe anasemaje? Mwenyezi Mungu anaambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi Muhammad tutakuteremshia kauli nzito. Hii Qur'an ni kauli nzito. Mtume alikuwa akipanda juu ya ngamia, basi kama wahi utateremshwa, yuko juu ya ngamia, ngamia anapiga magoti, anasimama, hawezi kwenda pamoja na nguvu zake zile, mpaka Waarabu mwita bakhira, ni meli ya nchi kavu ngamia. Amebebeshwa mpaka kubebeshwa tena na tena, lakini wakati anapokuwa mtume juu yake, kwa sababu kauli thaqil, anakaa chini, anapiga magoti, hawezi kwenda hata step moja, sababu ya kauli thaqil. Sahaba mmoja anasema siku moja mtume aliteremshiwa Qur'ani, basi kwa bahati mguu wake ulikuwa ameulalia kidogo mguu wangu, basi nikawa nataka kuondoa ule mguu wangu pale mtume anapewa wahi, basi sikuweza. Huwezi kuondoa chuma, weka mbali, maanake ni qaulan thaqilan, ni kauli nzito Qur'an, na ni nzito katika maisha, na ni nzito kwa mtu ambaye ataipa mgongo, na atakuwa mzito wa adhabu siku ya Kiyama kama hatoiamini Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani, wama yukadhibu bihi, hakadhibishi siku ya malipo, illa kullu mu'tadin, isipokuwa kila mwenye kuchupa mipaka, athim, mwenye kufanya madhambi. Idha tutla alayhi ayatuna, anaposomewa aya zetu, qala, yeye husema asatirul awwalin, hizo ni ngano za watu wa kale, au ni hadithi za watu wa zamani. Angalia Walid ibn Mughira alisifiwa na alama, akaambiwa utulli wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Tena kaambia utullin ba'da dhalika zanim idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sifa tisa kapewa, tena zote hakuna nzuri hata moja. Mwenyezi Mungu anapozungumza Anaweza kumtaja mtu akampa sifa hakuna nzuri hata moja. Halafin mahin, mwenye kuapa sana, mpuzi, mpumbavu. Manake kathratul halaf, kuapa sana, na pengine kaapa na miungu zake. Hamazi, msengenyaji. Wailul likulli humaza. Hamazi manake hii ni mubalagha. Hamazi, msengenyaji mkubwa. Mashain, tena mwenye kwenda binamim, kwenda kutia fitna, huyu kakwambia hivi, huyu kakwambia hivi, watu wanakutana wanagombana. Mashain binamim, manna'in, hizi zote ni mubalagha. Manna'in ilikuwa iwe mani, lakini manna'in lilkhair, tena mtu mwenye kuzuia kheri. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, na sifa ile, mwenye kuchupa mipaka, tena mwenye kufanya madhambi. Utulli, mwenye moyo mkavu. Baada dhalika janim, tena baada ya sifa hizi zote, mwana haramu amezaliwa nje ya ndoa. Walid aliposikia habari hizi kasema, Muhammad kanisifu na sifa zote ninazo, lakini hii moja sina. Zote tena mwenyewe anajijua, anasema kulluha mutahaqqaqatun fiya, zote ninazo, sifa zote ndiyo ninazo. Mimi ni hamazi, ndiyo nasengenya sana kweli. Mashain binamim, na wagombanisha watu kweli. Mannai lilkhairi, sipendi kutoa pesa zangu, mi bakhili kweli, na kheri yoyote siipendi kweli. Mu'tadin, ni mtu mwenye kuchupa mipaka katika madhambi, ndo kweli. Athim, tena nimekuwa ndo kawaida yangu mimi, dhambi ndo maisha yangu kweli. Utuli, moyo wangu mgumu umesusua kweli. Zanim, mimi sio mwanaharamu, mimi na baba na mama. Kaenda kwa mamake, lakini kamwambia mama, leo usiponiambia ukweli na kukata kichwa chake. Angalia anapomwambia mamake, illam tasduqina alqawla, anamwambia mama, usiponiambia ukweli adribu unuqa, nitakukata kichwa chako. Niambie ukweli, sifa zote alizonipa Muhammad mimi ninazo, hii ya mwisho mbona kaniambia mimi mwana haramu? Niambie baba yangu nani? Mama ona ameshikiwa panga. Angalia Uislamu. Uislamu umemfundisha mtu ataamal vipi na mama yake. Na mtu kama atatajara aende kwa mama amwambie mama maneno kama haya, ajue na yeye ana sifa kama za Walid ibn Mughira, kafiri atakuwa, ataingia katika sifa ya kufr, kwa sababu Uislamu kafundishwa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar, kafundishwa ni. Lakini sasa yeye kenda kwa mama akamwambia mama, niambie sifa zote hizi nane ndiyo nazo, lakini hii ya tisa vipi? Mama akamwambia, sikiliza mwanangu, kana abuka aninan, babako alikuwa mtu mwanamume alikuwa nafsi, ni mwanamume lakini hawezi kupata mtoto, yani mwanamume alikuwa anin wanamuita, ambaye hawezi kupata watoto. Kwa hiyo babako kulikuwa na mali nyingi sana anazo, huyo Mughira mwenyewe. Kaona hizi mali zitapotea bure, hatuna watoto. Nikaenda nikamtafuta mchungaji, mchunga ng'ombe, mbuzi, nikammakinisha katika nafsi yangu, ndio ukazaliwa wewe. Kwa hiyo Muhammad hajakosa hata sifa moja, zote unazo, zote unazo. Angalia Qur'ani imempiga darubini kwa mbali, na Qur'ani inasema ukweli, innahu laqawlun fasl na waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila. Kwa hiyo sifa zote hizi yeye mwenyewe alikuwa anazijua anazo, lakini moja ya mwisho alikuwa hajijui na hakujua kama yeye mwana haramu mpaka siku Qur'ani iliposhuka. Mama akiulizwa anasema ndiyo, babako ni mchunga makondoo yule, huyu Mughira si babako. Kwa hiyo wewe umenasibishwa tu ili pesa hizi zipate kupotea. Na walikuwa na pesa nyingi, ndio wanasema ankana dha malin wa banin. Pesa hizo kazipata, lakini kwa ajili ya mamake ili apatikane yeye awe sayyidul lilmal. Kwa hiyo Waislamu, sifa hizi utakazokuwa nazo unakuwa mtu mbaya. Kwa hiyo tujiepushe na sifa hizi ili tupate kuwa watu wazuri. Insha Allah Taala tutaendelea katika wiki itakayokuja. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nastaghfiruka ya wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat